Mimi ni Mungu ninayeonekana na ni rafiki mkubwa sana wa mama yako.
Ndugu yangu, yuko Mungu mmoja ambaye jina lake ni Yehova.
Kabisa.
Yeye anatupenda, anataka tumpende, hata tuwapende wengine. Ndugu yangu, utampendaje Mungu usiyemuona ikiwa jirani yako karibu unamchukia?
Huwezi.
Hutaki hata kumuona, unamnyima hata chakula.
Huwezi.
Mungu anasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako.
Kabisa. Kabisa ndugu yangu, kabisa. Na ndio maana mimi kila siku tunapokuwa katika mafundisho, pastor huwa anamuhimiza. Umefika wakati sasa neno la Mungu lihubiriwe kwa nguvu zote. Lazima twende mtaani tukalihubiri neno, kwa sababu sisi tunalifahamu neno lake vilivyo.
Sarafina, wa maswali mazuri sana. Lakini mshukuru Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Katika Zaburi 118 mstari wa 5, Biblia inasema, nalimuita Bwana katika shida zangu, naye akanijibu, akaniweka katika nafasi. Sarafina, hakuna shetani kututawala, kwa sababu hakuna mwenye nguvu kama Mungu tunayemtumikia.
Asante.
Karibu sana Sarafina.
Nikutakie mchana mwema.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Huko nje watu wanateseka sana. Watu wanateseka. Watu wanateseka kwa mahubiri ya manabii wa uongo. Mahubiri ambayo yamejaa nguvu za giza, nguvu za kichawi. Umefika wakati sasa watu inawapasa wamjue Mungu wa kweli. Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Lazima tumwambie pastor, kubaki tu ndani kule kufundishana haitoshi. Haitoshi kabisa.
Nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa.
Haitoshi.
Sawa.
Naumia sana kwa kuharibu maisha ya mtoto wangu. Nilitamani kuwa na familia iliyo bora yenye upendo.
Mama, haupaswi kulia. Tambua yuko Mungu kwa ajili ya uponyaji.
Maisha yangu hayawezi kurudi tena.
Hayawezi kurudi tena. Kivipi?
Leo imekwisha chukuliwa. Huu unaoona hapa ni mwili tu. Viumbe walionichukua ni viumbe wenye nguvu nyingi.
Mama, Mungu bado anakupenda. Naomba tufanye maombi na ibada kwa ajili ya uponyaji.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unajifanya unamjua sana Mungu.
Vipi?
Safi.
Mbona upo sawa?
Hapana, nipo sawa. Alvin, hapa nyumbani sio sehemu salama kwa maisha yenu.
Hapa ni salama tu. Na kwa nini unasema hivyo?
Mazingira ya mgonjwa sio mazuri. Mgonjwa anahitaji maombi, tena kufunga na kuomba.
Maombi bila vitendo ni kazi bure tu. Mama hahitaji kuombewa.
Hupaswi kukata tamaa. Kumbuka Mungu anaweza. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu.
Acha nifikirie kwanza. Hali ya mama ni mbaya sana. Kwa sasa anahitaji matibabu na sio kuombewa.
Mama. Mama. Unakwenda wapi? Mama. Mama. Unakwenda wapi? Mama.
Karibu Alvin.
Asante.